Hata ile ndege ilikuwa imeanguka juzi ilikuwa yangu.
Ya Diani.
Ile ya Diani ilikuwa yangu, ile haikuwa yangu.
Na kuona pia shetani anaona na pia Mungu anaona. So mimi siko hapa kujaji ni nani aliyemwonyesha, ni miungu ama ni Mungu, ila yeye mwenyewe anajua kwamba ni Mungu alimnenea ama ni miungu ilimnenea.
Mtu aniletee simu yangu nikuonyeshe.
Tuliona na ilipiga miti, unajua?
Niletee simu yangu. Utakuta nikiwa niko na tikiti za kuenda Nairobi siku hiyo, na nilipanda train sababu nilijua mimi ndio naenda kuanguka na ndege. I will prove it to you. Hiyo tikiti haijafanya kazi. Saa 6 usiku nilikuwa naomba hapa na hawa watu. Nikaambia okay, nikaambia mke wangu, yatakana tuende kwenu, tunaenda na ndege, hatuendi kufika, kutakuja tokea breaking news, Ezekiel hayuko. So akaniambia na gari, nikaambia magari yetu yanatoka Kisumu yanaenda Nairobi kutuchukua kwa airport. Hii magari tuko nayo hapa, tukienda nayo tutakuwa na magari manne Nairobi. Namba 2, kupatikana kwa gari ni rahisi sana. So hatuendi na gari. Akaniambia tutafanya nini? Nikamwambia nipe time niombe. Nikiwa kule nikampigia yule ambaye anaorganize safari zangu. Angalia kama train iko wazi. Akaniambia pastor, train iko nafasi. Nikamwambia kata tikiti. Akaniuliza nikatie nani? Sisi. Akaniambia tuko na tikiti ya ndege, hatupandangi gari. Nikamwambia ndege hatuendi kufika. Tutakuwa kwa breaking news. Sababu wajua huwa nikiwaambia hizi vitu inakaa ni kama ninaongeanga mambo yangu. Hii ni jina langu Ezekiel Odero, si ndio?
Adela.
Kutoka Mombasa kwenda wapi? Nairobi.
Nairobi.
JKIA.
JKIA.
Tarehe ngapi?
Tarehe 28 October.
28 October. Nilisafiri na train.
Asante Mungu.
Hii ni ya train SGR.
Train SGR ya sure.
Sawa. So hii ticket iko open, haikupandwa ndege sababu hiyo ilikuwa yangu. So ukimiss kuja itakuja tu, itapata yule mwingine ambaye hajajipanga.
Pastor Ezekiel Odero of New Life Church ameweza kuzungumzia ndege ambayo ilianguka katika mji wa Diani. Kulingana na Pastor Ezekiel Odero, anasema kwamba ndege hiyo alikuwa ameweza kuiabiri kutoka Mombasa kuelekea Nairobi, ila mida michache baadaye aliweza kubadilisha mawazo na kuweza kutumia treni ili kuelekea katika mji wa Nairobi. Anasema kwamba katika maombi ya usiku huo aliweza kuonyeshwa kwamba ajali hiyo huenda inaweza kutokea na watu kupokea habari zake kwamba hayupo tena. Kwa hivyo aliweza kupaswa kubadilisha mkondo kwa haraka iwezekanavyo na kutumia njia mbadala ili kuweza kufika katika mji wa Nairobi. Akisimulia hadithi hii kanisani, pasta anaweza kusikika kwa karibu sana akiweza kuelezea kile ambacho kiliweza kutokea hata kilichochangia yeye kuweza kubadilisha mawazo.
Je, mtu ambaye anaongozwa na Mungu, ingelikuwa ni wewe, ungefanya vipi? Ungeeleza shirika la ndege kwamba hili ndege lisitoke, au ungejiokoa wewe peke yako kama alivyofanya Pastor Ezekiel?
Dunia hii wa maadui wa watu ni wengi. Kuna watoto wengi wanazaliwa na vibali vikubwa, wanazaliwa na nyota kubwa, na hao ndio target ya shetani. Hao.
Mambo vipi, mambo vipi watu wangu wa nguvu, once again, welcome to Shims Media KE. If you're joining us for the first time and you have not pressed the subscription button, please let's run there. Piga hiyo subscribe, finya hiyo kengele. Leo kwenye screen the familiarized face ambayo mnaona ni Pastor ama Bishop Yohana. And today there are a lot of things we are going to discuss on our interview, ikiwemo hapo majuzi tumesikia kwamba Pastor Ezekiel alisema kwamba Mungu alimuondoa kwenye ndege iliyofanya ajali. Mambo vipi Pastor?
Niko salama, nashukuru Mungu.
Asanti sana. Karibu ndani ya Shims Media.
Asante sana, nashukuru.
Tunapenda sana uwepo wako katika channel yetu, na leo tumesema kwamba tuje tupige gumzo na mchungaji atuambie mambo ambayo yanaendelea nchini yanaenda vipi.
Mhm. Yeah.
So far, Pastor, kumekuwa na vitu vingi.
Mhm.
Kulikuwa na kifo cha Raila Odinga ambaye alikuwa kinara wa opposition, na pia juzi juzi tumesikia kwamba Pastor Ezekiel Odero of New Life Church amesema kwamba Mungu amemwondoa kwenye kifo.
Mm.
Na kando na hayo kumekuwa na vifo vingi.
Mm.
Kuna the former news anchor wa Citizen TV pia alijinyonga akakufa.
Mm. Mhm.
Ningependa tuzungumzie kifo na mambo ambayo yanaendelea hapa nchini, then you relate them, utufundishe leo tuweze kukupata.
Mm. Yes.
Karibu sana.
Asante sana. Ya, tunapoangalia mambo na vifo. Mm? Vifo viko mara mbili. Kuna kile tunaita premature death. Premature death ni ile ambayo mtu anakufa kabla ya wakati wake, labda anakufa kuanzia age ya chini, labda tuseme tu kuanzia 60 years kurudi chini. Hiyo tunaitwa premature death, kwa sababu kwamba huyu mtu amekufa akiwa mtu ambaye ni mdogo, akiwa mtu mchanga. So kifo kile kinaweza tokana labda na mapenzi ya mwanadamu, si mapenzi ya Mungu, mapenzi ya mwanadamu.
So Pastor, hii premature death ni kitu gani ambacho husababisha vifo vya mapema?
Aha, uh-huh.
Kwa sababu nilisikia watu wengi sana wakisema wakati Bwana Raila Amolo Odinga alikufa, wengi walisema kwamba 80 years ni premature death, kwa sababu huyu ni mtu ambaye alikuwa ametarajiwa kuishi miaka zaidi ya 100.
Nafikiri kwamba miaka, na labda mtu ataninukuu vizuri, miaka ya mwanadamu ilipungua wakati ambapo Adamu na Eva walipoasi Mungu katika shamba la Edeni. Hivyo miaka ya mwanadamu ilipungua. Miaka ya mwanadamu ilipungua na ikawa michache. Mwanadamu alikuwa aishi miaka mingi sana. Unapoangalia katika Biblia kuna watu waliotembea na Mungu, watu kama nani, watu kama Abrahamu. Kuna watu wengi sana waliotembea na Mungu wakina Isaka. Watu wengi sana waliotembea na Mungu walikuwa natembea miaka mingi sana, lakini wakati watu mwanadamu walipomwasi Mungu, si surely kwamba kuna mahali narekebisha, si wakati wa Adamu na Eva, ni wakati wa gharika ya Nuhu. Wakati wa gharika ya Nuhu ambapo sasa wanadamu walianza ubishi, wakati sasa ambao sasa Mungu alimwambia Nuhu, tengeza safina. Na Mungu alipo safina, Nuhu akaongea na watu na kwamba tunatengeneza safina, kuna kuja gharika. Mwanadamu akaanza kumwasi Mungu, na uasi ule ulifika mbele ya Mungu na Mungu akaangamiza wanadamu wote pamoja na wanyama. Kwa hivyo hata wanyama ile ghadhabu iliwapata kwa sababu ya uasi wa wanadamu, na hapo ndio miaka ya mwanadamu iliweza kupungua. Na unakuta wanadamu saizi unapoishi miaka 70 shukuru Mungu, ukifikisha 80 pia shukuru Mungu. Kwa hivyo si lazima ufikishe 80, ni kwa neema tu unaweza fikisha 80 ama 90. Kwa hivyo unaposema kwamba amefikisha 80 angeliishi miaka mingi, kuishi kwa miaka mingi hayo ni mapenzi ya Mungu, si mapenzi ya mwanadamu, ni mapenzi ya Mungu.
Okay.
Kuna mtu ambaye atakuwa amefikisha miaka 80 na inakuwa ni vyema, Mungu anasema kwamba anaona ni vyema apumzike. So ni vibaya sana mtu kusema kwamba ati Raila alikuwa aishi miaka kama 90. Hamna kitu kama kile. Na kuna nyingine ambayo kuna vifo vingine vinatokana na uasi wa mwanadamu.
Okay.
Uasi wa mwanadamu. For example, kwa vijana wadogo. Vijana wadogo kile kinachofanya wanaishi miaka michache, unakuta kwamba wengi hawaheshimu wazazi, hawaheshimu baba na mama.
Maandiko yanasema kwamba mheshimu baba yako na mama yako, miaka yako ifanye nini?
Iongezeke.
Iongezeke. Kwa hivyo, na unapokuta sasa uzao wa sasa wengi hawaheshimu baba, hawaheshimu mama. Na hata watu wanaenda, wengine wanaenda hapo hata kupigana na mama yake ama kupigana na baba yako ama kumtusi hata baba yako, hata kumdharau. Hiyo yote inachangia kile kinaitwa premature death. Kwa sababu sasa wewe unaishi maisha ya laana, na mtu aliyelaaniwa hawezi ishi miaka mingi.
Na unaposema mambo na premature death, nitakumbuka kwamba mwaka 2022 binafsi ni kumbukumbu la huzuni sana katika maisha yangu. Niliweza kumpoteza mtoto wangu, mtoto msichana wa miaka, si miaka, wa siku 4. Hivi huyu alikuwa amekosa nini mpaka pasta ikabidi akufe?
Sasa kuna mambo mengi hapo utakuta yanachangia. Na uende kawa hata si labda unaweza kuwa hata si wewe ulichangia. Uenda kuwa labda inaweza kuwa labda hata ni uzao wenu ambapo mambo yako yanaenda vizuri. So unakuta kwamba jambo la kwanza, uasi unapoingia ndani ya familia, na unakuta kuna jambo ambalo mnaweza fanya na lile jambo limkasirishe Mungu. Kwa hivyo unakuta kwamba ule uasi unakulanga vizazi hadi vizazi. Na inapo tunaweza tokezea mtu mmoja katika familia na yule mtu amkubali Mungu na akae karibu na Mungu, na ampendeze Mungu. Hivyo unapompendeza Mungu unaweza simama kwa niaba ya familia na uweze kuokoa familia yenu. So mambo mengine huwezi jua ni nini kilichotendeka. Kwa hivyo hatuwezi judge nini kilichotendeka, lakini yaliyotendeka Mungu mwenyewe anajua sababu gani ilitendeka, lakini ilikuwa ni premature death, na premature death haitokani na Mungu.
Okay. Je, binadamu ana uwezo wa kuzuia kifo?
Mwanadamu.
Binadamu ana uwezo wa kuzuia kifo?
Sasa kuna kitu ambacho nasema hivi, kuna zingine ambazo zinaweza zuilika, eh? Na si ya kwamba ati wewe useme nao kuanzia leo watu wasife, lakini pia kwa midomo yetu. Maandiko yanasema kwamba midomo yetu imebeba uhai, uhai na kifo. Kuna wakati unaweza kaa ukikiri kusema mimi naona kifo na mimi naona nitakufa. Utakufa tu, kwa sababu ulimi wako una nguvu ya kukiri nini? Ya kukiri maisha yako. Ulimi wako una uhai, na iwapo unaona utaishi, pia utaishi. Mimi nitapeana mfano kwangu. Mimi nikiwa mtoto mdogo wa miaka 7 nilipata ugonjwa wa tetanus, na unajua kwamba tetanus huwa haiponi. Na nikawa sasa nimepelekwa kwenye hospitali zote, hakuna dawa inaonekana, nikawa nimekuwa mifupa peke yake, hata ukiona macho yanachomoka nje. Na nakumbuka wakati ule nilipokuwa nakaa chini, nilianza kukiri na nikaona ninahubiri, na nikaanza kukiri kwamba nitahubiri nikiwa mtoto wa miaka 7. Kwa hivyo najua kwamba ulimi pia una nguvu, na kupitia kwa yale maneno yangu kukiri kwamba nitahubiri, nitafanya kazi ya Mungu, hata katika hali inaonekana kama nakufa, lakini nikakiri uhai, nikakiri uzima. Naamini kwamba hata saa hizi ndio bado naishi. Baada ya hapo pia nilipata ajali ambayo sasa mimi nilivunja vunja miguu yote pamoja na spinal cord, nikawa kwenye wheelchair. Lakini kuna wakati nilikiri kwamba nitakuja kutembea tena. Nitakuja kusimama, nitakuja kutembea. Nilikiri uzima. Na kupitia kukiri huko, baada ya miaka 7 nilirudi kutembea. Ni vigumu sana huko kwenye wheelchair miaka 7 na bado unaona kutembea. Ni vigumu sana. Hapo tumaini la mtu huwa limefika mwisho. So mambo mengi pia yanatokana na ulimi wa mtu. Kuna watu kila mahali anasemanga mimi ninaona nitakufa, mimi unajua mimi nitakufa, niwache niache nyinyi watoto. Mimi unaona nitakunywa sumu, nifanye nini? Nikufe. Unakiri kila wakati, unakiri negative, unakiri kifo. Mimi naweza kufa kuenda kujirusha ndani ya maji na nikufe. So kila wakati unaanza kukiri nini? Kifo. Unapokiri kifo ina maana kwamba umekubaliana na roho ya kifo. Kwa sababu pia kifo ni roho, is a spirit.
Okay. Natumai kwamba unamfahamu mchungaji Pastor Ezekiel Odero, yule wa New Life Church.
Karibia siku kama 3 au 4 ambazo zimeweza kupita, alisikika siku ya Jumapili akizungumza pale kanisani mwake, akiweza kutoa hadi mpaka ushahidi mbele ya washirika wake, akisema kwamba ndege ambayo ilianguka pale Diani, ambayo ilikuwa inasafiri kuelekea mji huu wa Nairobi, yeye alikuwa ameliabiri ndege hilo na alikuwa anakuja Nairobi. Ila wakati wa jioni, wakati wa maombi, aliweza kupata kauli kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba usilitumie ndege hilo, badilisha njia zako za usafiri. Mkewe akamwambia kwamba tutumie magari. Bado kauli kutoka kwa Mungu ikamkataza usitumie gari, huenda itakuwa mbaya zaidi kushinda ndege. Na tunaona kwamba baada ya muda mchache, baada ya yeye kuachana na usafiri wa ndege, akabook SGR kutoka Mombasa kuja Nairobi. Na akiwa ndani ya SGR anasafiri kuja Nairobi, alipokea habari kwenye simu zake kwamba ndege ambalo alikuwa ameabiri na akaliwacha limeweza kupata ajali. Hivi unahisi kwamba ni miungu ambaye ilimuelekeza kwamba usitumie ndege au ni Mungu ambaye alimuelekeza kwamba usiweze kutumia usafiri wa ndege au magari?
Well, I'm not here to judge. Kwa sababu jambo la kwanza, kile mtu anaomba anajua. Mtu anapomwomba Mungu anajua ninaomba Mungu, namuomba Mungu. Unapomwomba Mungu pia unasikiza sauti ya nani? Ya Mungu. Na kama pia unamuomba shetani, pia unasikiza sauti ya nani? Shetani. Mungu anazungumza, pia shetani anazungumza. Ha? Unasikia? So kuna wale ambao wanaomba mashetani na mashetani anawasikia. Manake kwa mfano, kuna watu wameenda kwa waganga na mganga akamwonya usipite njia hii, na anasikia mganga na amemwamini mganga, na ni kweli kama hapiti hiyo njia utakuta kwamba atafika salama, na akikaidi apite hiyo njia, labda kuna kitu kitatendeka kwake. Hivyo ndivyo kwamba kama ni macho, pia shetani ana macho, na kuona pia shetani anaona, na pia Mungu anaona. So mimi siko hapa kujaji ni nani aliyemwonyesha ni miungu ama ni Mungu, ila yeye mwenyewe anajua kwamba ni Mungu alimnenea ama ni miungu ilimnenea. Kuna watu wanamtegemea Mungu, na wanapomtegemea Mungu, Mungu huwa anazungumza nao. Na kuna watu wanawategemea miungu, na wakizungumza na miungu pia miungu inafanya nini? Inawasikia. For example, napozungumza kuna hao wahubiri ambao wanatoa nguvu zao wapi? Nigeria. Wanakuja na miungu yao. Wakizungumza na miungu, ina miungu inazungumza.
Swali ambalo watu wengi wamekuwa wakiulizana, iwapo ni Mungu alimuonyesha kwamba usiweze kutumia ndege hii, mbona hangewaambia wale wengine ambao walikuwa wameabiri ndege hilo, au ambie kampuni ya ndege kwamba naona ugumu fulani mbele yenu? Je, mtu ambaye anaongozwa na Mungu, ingelikuwa ni wewe, ungefanya vipi? Ungeeleza shirika la ndege kwamba hili ndege lisitoke, au ungejiokoa wewe peke yako kama alivyofanya Pastor Ezekiel?
Hilo ni swali ngumu pia, na mimi nitaeleza vile ambavyo Mungu ananiwezesha kuzungumza. Wanaosafiri mahali pale, haungejua kwamba wanaosafiri pale walikuwa na miungu gani? Ama wenye ndege ama wale wa kampuni ya ndege pia huwezi jua walikuwa na mipango gani, kwa sababu hivi vyombo unavyoviona, iwe ni ndege, ziwe ni nini, ziwe ni ndege, ziwe na magari, kila watu wana biashara zao na miungu yao. Kuna watu wa kwamba unakuta kwamba anapoweka mabasi barabarani, yale mabasi unakuta labda kuna basi moja ambalo tu limetengwa kwa sababu ya kutoa kafara. So ili yale mabasi yafanye kazi vizuri, lile basi linaweza fika mahali na ukute kwamba limepata ajali na limeua watu wote. Na kama halitaua watu wote, labda kuna gari ambayo itagonga na wale watu kwenye gari waweze kufa wote.
So kama kuna mtu pale ambaye Mungu alikuwa amemuhifadhi kwa kazi fulani, kwa sababu jambo la kwanza, makusudi ya Mungu lazima yafanye nini? Yatimie.
Kweli.
Na Mungu hawezi kubali ufe kabla wakati wako wa kufa hujafika.
Haujafika. Hivi wale ambao walifariki katika ajali hiyo wakati wao ulikuwa umefika?
So hilo ilikuwa wamepangiwa siku hiyo, kifo chao kilikuwa kimepangiwa kwa sababu ya wakati huo wote waweze kufariki. Na ndio mimi nasema kwamba kuna kifo cha mwanadamu na kuna kifo cha Mungu.
Cha Mungu.
Iwapo wewe kazi unayofanya Mungu amekupa, mwanadamu hawezi akaisimamisha, mwanadamu hawezi akaipinga. Mwanake mwanadamu hana mamlaka ya kusimamisha kazi ya Mungu.
Kweli.
Ya kwamba wewe Mungu akikupa kazi, Mungu amekupa assignment, lazima assignment ufanye. Haijalishi utawekewa mitego barabarani ya kwamba usifike, Mungu atakuondolea ile mitego ufike mahali ambapo Mungu anakupeleka. Kwa sababu ni vigumu sana Mungu akwambie leo nenda Mombasa na ifike katikati ya barabara uuawe ukose kufika Mombasa. Inamaanisha kwamba huyo si Mungu alizungumza nawe, huyo ni mwanadamu alizungumza na wewe. Mara nyingi kuna wakati hata mimi tangia wakati ambapo Mungu aliponiponya kwenye wheelchair na akaniambia nitafanya kazi yake, nitahudumia watu dunia mzima, nitahubiria watu dunia mzima. Ni mambo mengi sana Mungu amekuwa akiniepusha. Wakati mingi, kuna wakati ambapo nilitaka kuabiri gari siku moja. Nilitaka kuabiri gari kwenda, nilikuwa nataka kwenda Kakamega. Na nilipofika tu wakati nimebook ticket yangu ya kwenda Kakamega, nilipofika wakati wa kusafiri, ikawa kwamba nimefika late, sijui kuliendaje, lakini nikawa kwamba nimefika late, nimechelewa.
Late, kama umechelewa.
Na nimeamka mapema, lakini kulitokea tu vizuizi barabarani, gari kukawa na jamu, nikachelewa, nikakuta gari limefanya nini, limeondoka. Na jambo la kushangaza kwamba lile gari lilifika Naivasha na likapata ajali kubwa sana, wakafariki ndani watu zaidi ya 50. So ukiwa na kusudi na Mungu, lile kusudi lazima lifike, litimie. Na watu, kuna mtu anauliza hivi, watu wote ambao huwa wanaofariki wote ni wenye dhambi?
Na hapo ndipo swali langu lilikuwa linaelekea. Kwa nini watu ambao wanasemekana kuwa wachawi au watu ambao wanasemekana kwamba wao hutenda dhambi wanaishi miaka mingi kushinda wale ambao jamii inawatambua kama watu wazuri, watu wenye mfano, watu wenye kisomo katika jamii? Wachawi wanaishi miaka mingi. Kwa nini?
Sasa kuna kitu nitawaambia kwamba mchawi hawezi dhuru mtu ambaye amejiandaa. Hawezi. Hata hivyo, jambo la kwanza unapopigana na mtu, Wewe unataka ushindi, hauwezi pigana na mtu ambaye amezoea vita. Unapigana na huyu mtu mwenye unajua nitamchapa huyu mtu, nampiga vita na nimshinde. Watu wengi ambao wanaanguka katika mitego ya wachawi ni innocent souls. Innocent souls inamaanisha kwamba wale watu hawajielewi, wale watu hawajielewi, hawana ufahamu wa lolote. Wengine hawana ufahamu hata wa mambo ya kiroho. Huyu mtoto amezaliwa tu ni mtu innocent, hajui jambo lolote. Na ndio sababu mimi naambiaga watu kwamba kila mtoto anapozaliwa anahitaji kuwa na protection ya Mungu. Na ndio sababu naambianga mtoto akishazaliwa apeleke kwenye madhabahu, aende aombewe, awekwe wakfu, apate ulinzi wa Mungu. Kwa sababu dunia hii wa maadui wa watu ni wengi. Kuna watoto wengi wanazaliwa na vibali vikubwa, wanazaliwa na nyota kubwa, na hao ndio target ya shetani, hao ndio target ya wachawi. Na watu wengi saizi, wachawi wengi saizi wanafanya kazi zao na nyota za watu innocent. Na kuna watu saizi katika maisha yao wanaishi kupitia nyota za watu zilichukuliwa na mchawi, Akachukua nyota ya mtu innocent na akapatia mtu anaishi nayo, ndiye anafaidika nayo. Matajiri wengi unaowaona saizi wako na mabilioni za pesa, wengi wanatumianga nyota za wasichana wadogo, wasichana wadogo. Anachukua huyo msichana mdogo, anaenda naye kwenye nini, kwenye haya manyumba yanaitwa namna gani?
Airbnbs.
Hizo ni
Airbnbs.
ARNBs.
Yes.
Wanaenda naingia naye mahali pale. Anapoingia na huyo msichana, analala naye kimwili, anarudi anampatia pesa. So huyo msichana anafurahia zile pesa amepatiwa, hata kama ni 50,000, lakini katika jingine amebadilishana na ile nyota ako nayo. Wakati unalala na yeye, anachukua nyota yako tu kupitia kufanya nini? Mapenzi. Anachukua nyota, kama ulikuwa na nyota kubwa unabadilishana, anachukua nyota yako anakupatia 50,000. Hivyo nyota yako imenunuliwa na 50,000. So wale watu nasema kwamba innocent souls ndio wanaathirika sana. Innocent souls.
Souls.
Na ndio unakuta kwamba watoto wengi very innocent ndio wanaathirika, ndio wanakufa premature death. Hao watoto unakuta kwamba wengine wamezaliwa kwa vyumba vyao, unakuta mwingine labda ndio anakaa hajielewi, anamwaga tu mate, anakaa tu mikono ni kama anacheza cheza gitaa saa zote.
Okay.
So wao ndio wanaitwa innocent souls, nao ndio wanatumika zaidi kwa sababu ya nini?
Souls.
Ya utajiri wa wachawi. Mchawi hawezi athiri mtu yeyote ambaye hayuko innocent.
Okay.
Yes.
Na mtazamaji wetu, kama unajiunga na sisi kwa mara ya kwanza, kumbuka hapa ni Shims Media KE, na leo hii tuko na mchungaji Pastor Yohana, au tumuite Bishop Yohana, ambaye pia ni amekuwa akifundisha kuhusiana na mambo ya kiroho, kuhusiana na mambo ambayo yanatendeka, na wengi wenyu mmekuwa mkimtafuta, wengi wenyu mmepata mawaidha mengi kutoka kwake, wengine mnaulizana namba zake za simu au tukitaka kumpata tunampata vipi. Pastor Yohana, kwa yule mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza na angependa apate nambari zako za simu, angependa apate location ya mahali ambapo wewe hufanyia kazi, watakufikia vipi?
Okay, mimi napata sana sana, ukitaka kunipata mi napeananga location kule napatikana sana. Mimi napatikananga sana kwa slums, nikitoa charity huko ndio napatikana sana, niki give out charity kwa slums. Maana mara mingi nikikwambia labda uje kanisani, labda utakosa nafasi ya kunipata. Labda tu uje, kama ungetaka kuja kanisani Jumapili, nitakupa mwelekeo direction labda ya kufika kanisani. Lakini mara nyingi wakati niko free ni wakati ambapo nafanya charity kwenye slums. Maana wakati huo mimi naingiana na wote ambao wamekuja kusaidiana na mimi kufanya kazi ya charity kwenye slums huko, napeana manguo, napeana unga, napeana viatu, vitabu, na pia kusaidia hao watoto ambao wameshindwa na masomo.
Wapi hapa?
Sasa slums ambazo zinaitwa kule, kuna sehemu inaitwa Mukuru kwa Reuben, Mukuru kwa Njenga, kule Mukuru Kayaba, na sema tu slums zote za kule kunaitwa main jina ya slum inaitwa ni Mukuru kwa Njenga. Hiyo ni jina main ambayo inajulikana, lakini kuna Mukuru kwa Njenga, kuna Mukuru Kayaba, kuna Mukuru kwa Reuben na kuna sehemu pia inaitwa Mareba slums. Utanipata kule katika slums zile pia nikipeana unga, nikipeana nguo, nikipeana viatu na pia nikisaidia watoto ambao wamelemewa na kwenda shule.
Naam.
Na pia kanisa tumefungua hata sehemu hiyo pia tumefungua branch ya kanisa mahali ambapo kunaitwa Mareba Slums pale Lungalunga Slums. So nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Karibuni sana tufanye charity pale kwenye slums na Mungu atakubariki. Na kama labda ungetaka kuniona, nina ofisi yangu ambayo ungetaka kuniona one by one, one on one. Unaweza book siku na wewe, unaweza nipigia siku na tubook siku na wewe. Labda kama kuna mambo sana unahitaji ambayo unahitaji yako ya kibinafsi ambayo hautaki labda kuyazungumza mbele ya watu, unaweza kubook na mimi kwenye ofisi yangu na nitakupa appointment uje kwenye ofisi. Na mimi wala sipatii watu appointment na pesa, hapana. Nitabook tu appointment, nitakwambia siku yenye nitapatikana uje tukae chini. Narudia tena nambari yangu 0722 744 672. Shalom.
Now, thank you so much, good viewers. It has been a successful interview with Pastor Yohana. Many of you know him for what he's doing in the country, for what he's doing across Nairobi slums, and we don't take this for granted. Let's meet again on our next interview right here, live on Shims Media KE.